Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya stori kubwa ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kiungo mshambuliaji ambaye kwa sasa anakipiga katika klabu ya soka ya RS Berkane iliyopo nchini Morocco. Hapa tukienda kumuongelea The Triple C, mwamba wa Lusaka, mchezaji kutokea katika Zambia ambaye aliweza kung'aa katika klabu ya soka ya Simba kwa kipindi cha misimu mitatu mfululizo. Ifahamike Clatous Chama aliweza kujiunga na klabu ya soka ya RS Berkane kwa dau la milioni 700 fedha taslim za Kitanzania. Na ifahamike mchezaji huyo kwa sasa inavyoeleza kwamba mchezaji huyo tayari ameuomba uongozi wa klabu ya soka ya RS Berkane umvunjie mkataba wake, na taarifa za ndani kabisa zinasema kwamba mchezaji huyu tayari dili lake la kuvunja mkataba limekamilika, ambapo vyombo vingi vya habari vinaripoti, vyombo vikubwa Afrika vinaweza kuripoti kwamba mchezaji huyu ameweza kuvunja mkataba na klabu ya soka ya RS Berkane na ataondoka katika dirisha dogo Januari. Na ifahamike kwa upande mwingine, kuna baadhi ya vyombo vya habari vimeweza kupinga taarifa za Chama kuvunja mkataba huu, ambapo ifahamike Chama, taarifa rasmi zinasema kwamba mchezaji huyu ni kwamba amechoka na maisha ya kukaa benchi katika kikosi cha RS Berkane, bila kusahau mazingira ya Morocco si rafiki kwake. Na kwa upande mwingine Chama inavyosemekana kwamba kuna baadhi ya sitofahamu ambayo inaendelea baina yake yeye na wachezaji wenzake wa kikosi cha timu ya RS Berkane, ambapo Chama alisajiliwa kwa fedha kubwa. Kwa hiyo baadhi ya wachezaji wanaona kwamba master wa pale katika kikosi cha RS Berkane wameweza kuchukizwa na kitendo cha Chama kusajiliwa kwa bei ghali. Kwa hiyo kwa upande mwingine hapati ushirikiano mzuri na wachezaji wenzake. Kwa hiyo Chama akaona isiwe tabu, akaweza kuandikia uongozi wa RS Berkane kwamba anataka avunje mkataba, na taarifa zinaripoti kwamba mkataba huo tayari umevunjwa na mchezaji huyu atakuwa huru katika dirisha dogo la usajili mwezi Januari, ambapo Chama kuna vyanzo vya habari vinaripoti. Ngoja tukwambie, kupitia kwa African Sport Today wameweza kuconfirm taarifa hii, ambapo wanasema hivi: Zambian midfielder Clatous Chota Chama has reached an agreement with his club RS Berkane to terminate his 3-year contract come Januari 2022. Hapa akimaanisha kwamba kiungo wa kutokea Zambia Chama ameweza kufikia makubaliano na klabu yake ya RS Berkane kuvunja mkataba wa miaka mitatu ambao mkataba huo utavunjwa mwezi Januari 2022. Taarifa hii inaendelea kuripoti na kusema hivi: Chama was contract was to expire on June 2024 has started to failure to adapt to Morocco climate and food as his main reason for contract termination. Hapa wakimaanisha kwamba mkataba wa Chama ulikuwa unatakiwa uexpire ama umalizike mwezi Juni 2024, lakini Chama ameshindwa kuendana na mazingira, hali ya hewa, vile vile vyakula vya Morocco si rafiki kwake, ndio maana ameamua kuuvunja mkataba huu. Lakini kwa upande mwingine African Sport Today wanaendelea kusema hivi: Former Simba Sports Club has been linked to return to Tanzania Ligi Kuu with Young Africa being the favors, wakimaanisha kwamba klabu ya soka ya Simba ndiyo inayohusishwa kumrudisha mchezaji huyu, ambapo Simba ni klabu ambayo inashiriki ligi kuu ya Tanzania. Lakini kwa upande mwingine Yanga Africa ama Yanga nao pia wameweza kuvutiwa na mchezaji huyu. Kwa hiyo ndio taarifa hiyo ambayo inaripoti, lakini ifahamike kupitia uongozi wa Simba kuna taarifa zinadai kwamba mwanamama Barbara Gonzalez ameweza kuingilia ishu hii na kwamba kuna uwezekano mkubwa wa kwenda nchini Morocco kwa ajili ya kwenda kumaliza dili la mchezaji Clatous Chama mapema tu ili aweze kuitua katika nchi ya Tanzania, ambapo kwa upande wa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Abbas Try Again kwa upande wake ameweza kusema kwamba alipigiwa simu na Chama kwamba Chama anataka arejee katika kikosi cha Simba. Lakini kwa upande mwingine kocha Pablo Franco Martini naye ameweza kuvutiwa na uwezo wa mchezaji Chama, kwa hiyo kwa upande mwingine ameomba aletewe mwezi Januari. Lakini kwa upande mwingine ifahamike, ndio hivyo, mwanamama Barbara Gonzalez ameshaanza kuzisuka nondo zake kwa ajili ya kwenda kumvuta Chama katika kikosi cha timu ya soka ya Simba. Hakika Chama ni miongoni mwa wachezaji ambao wanakumbukwa kwa mazuri ndani ya kikosi cha Simba. Hata kuondoka kwake viongozi wa Simba hawakufurahishwa. Ndio hivyo unavyoambiwa, Chama alimunfollow Mohamed Dewji kupitia ukurasa wake wa Instagram na sasa ameweza kumfollow. Hizi zote ni viashiria vya Chama kurejea katika klabu ya soka ya Simba Sports Club. Bwana, hebu dondosha maoni yako kama ni mdau wa Simba kutokana na taarifa hii ambayo tumekusogezea mezani. Una nini cha kumshauri Chama? Je, atue Simba ama Yanga? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.